Kutoka Ujerumani. Tunasema tunaita mtumba, si unajua hata magari tunayotembelea sisi karibia 90% ya magari ya Tanzania ni mtumba kutoka Japani, mtumba kutoka sehemu mbalimbali. Lakini tumekuwa tunavaa vitu ambavyo ni feki na hivyo inajulikana. Maduka mengi tumeyatangaza tangu tukiwa wasanii wadogo, ambao vitu vinavyouzwa ni feki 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 feki. Unavaa laba leo, baada ya siku tatu laba imeisha, ukiifua mara mbili imekwisha. T-shirt ukiifua mara moja imekwisha. Sasa tunataka watu wa Tanzania pamoja na nchi za jirani waje hapa kwa ajili ya kuvaa vitu original kutoka Ujerumani. Tunajua au sio bwana? Tunajua hata simu, kuna simu tunaletewa sisi huku wa Tanzania, lakini kuna simu zinapelekwa kwa wazungu Ujerumani, wapi, au sio bwana? iPhone hiyo hiyo, lakini ukiangalia hii ya Tanzania iliyokuja unaona kama vile kichwa kitakuuma sana. Lakini kuna vitu vingine vinapelekwa kwa wazungu. Sasa sisi tumeamua kuwa tunavichukua vile kutoka kwa wazungu tunavileta hapa na Watanzania waweze kuvitumia, kuanzia ma TV, kuanzia friji, kuanzia nguo, mtumba ambao uko grade 1 kabisa. Hapa watu watakuwa wanavaa, na duka hili litakuwa linaitwa Jigro Pambakali, liko Sinza Moli. Hapa tunaangalizana na Shell ya Big Bone kwenye hizi frame mpya gorofa ya pili. Lakini pia tunalo duka lingine ambalo litakuwa nauza hivyo vitu used. Aso bwana, lenyewe liko Kinondoni Biafra, pale karibia na stand ile mwendokasi ya Biafra. Aso bwana, lenyewe linaitwa Jigro Products. Aso bwana, yenyewe itakuwa inahusika na vitu vya ndani used. Kwa mtu anataka kitu original kabisa, used ambacho wazungu walikikubali. Sisi tunaenda kuwanyang'anya wazungu kule, tunaleta hapa Tanzania na sisi tutumie vitu ambavyo ni OG. Tuachane na vitu feki. Unavaa gauni, mtu akilivuta tu kidogo limekwisha, limechanika. Hapo utakutana na vitu ambavyo ni original, mtumba ambao uko grade 1 kabisa. Sawa mama, unadhani kama kuna sehemu nasahau nikumbushe. Lakini pia tunalo duka lingine pale pale Kinondoni Biafra ambalo lenyewe linahusika na nguo za watoto, kwa ajili ya watoto tu. Tunalo pale pale Kinondoni. Ukija kwenye duka letu la Kinondoni Biafra, ukifika Biafra mwendo kasi upande huu wa kanisani, upande wa kanisani maana kuna Biafra kule uwanjani na upande huu wa kanisani. Ukifika utaona pale sehemu yetu imeandikwa Jigro Product. Lengo ni kuhakikisha Watanzania wanatumia vitu original na kuachana na vitu fake. Tumenaijua Sinza vizuri, nimekaa Sinza zaidi ya miaka 20. Panaongoza kwa kuuza vitu fake, maduka fake yako Sinza. Au sio bwana? Sio manini mavunjani yote mafeki feki yamejaa huko. Au sio bwana? Sasa hapa tunawaletea vitu ambavyo ni original kabisa 100%, ambayo sisi tunakupa guarantee. Pamoja ni mtumba, tunakupa guarantee kwamba hichi kitu unachoenda kukivaa utakivaa kwa takriban wewe unavyotaka. Au sio bwana? Tofauti na vitu vingine. So lengo kubwa la kuwaita leo lilikuwa ni hilo, kuwatambulisha kwamba mimi nitakuwa ni ambassador au balozi wa maduka haya ya Jigro Pambakali, lakini pia na Jigro Product. Na bosi wangu mkubwa yuko hapa Glory, yeye anakaa Ujerumani. Au sababu anakuja hapa kulebulebu tu, lakini yeye atakuwa anatushushia mizigo akiwa kutokea Ujerumani, atakuwa analeta vitu hapa. Au sio bana? So lengo kubwa lilikuwa ni hilo, muweze kutambua hilo na muwapelekee Watanzania wajue kwamba sasa hivi ukitaka mtumba grade 1 utaupata Jigro Pambakali iliyopo Sinza Moli, mkabalani na sheria Big Bone. That is. So kama kuna mtu mwingine, kama kuna lingine na hapa tuko na wanasheria. Mwanasheria wangu anaitwa Betha, lakini pia na G yuko na mwanasheria wake anaitwa Jackson. Kwa ni vitu vya kisheria, sio vitu vya ujanja ujanja. Nimeona wakina Mwijaku na saini mkataba ujanja ujanja chu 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 chu. Sisi na saini vitu ambavyo na wanasheria wapo kuhakikisha kwamba wanalinda haki ya bosi, lakini pia wanalinda haki ya ambassador. Umeona bwana? Betha ni mmoja kati ya wanasheria ambao tunawatumia sana Wasafi. Au sio kule kwa bwana Nasibu Abduli mzee wa 4. Bwana ipige 4 kabisa. That is. So kama kuna mtu yote ana swali anaweza kuuliza. Au kama kuna kitu anataka kuongea chochote.
Aha, okay. Kama Clayton alivyoelezea kwamba yeye ni ambassador wa Jiglo Product, labda ningeelezea kidogo hapo Kwamba sisi ni Jiglo Pamba Kali pamoja na Jiglo Product, na bado mimi ni mkurugenzi au ni director wa kampuni ya Perfect African Destination. Lakini kilichotuleta sehemu hii siku ya leo ni kwamba kumtambulisha balozi wetu ambaye ni Baba Levo, anajulikana kwa jina la Baba Levo. Na sisi hatufanyi kwamba ni mtumba peke yake, kama alivyoeleza, tuna nguo mpya na original, tuna viatu vipya na original kutoka Ujerumani pamoja na mtumba. Yaani kuliko labda wale masuperstar wetu wanaona aibu labda kwenda kule Ilala kuchagua chagua nguo. No, sasa hapa tumeweka maeneo yao, waje wachague wanachokitaka. Vitu ni bei rahisi na ni bei nzuri, na pia tunafanya mambo ya shipment. Kama mnavyoona, jana tumeshusha container kutoka Ujerumani ambapo tunauza pia vitu used na vipya hivyo hivyo, ambao ni kama TV, friji, vitanda, makabati, yani vitu vyote ambao unavijua ni matumizi ya nyumbani au ni wafanyabiashara wanaoda nguo za jumla, wanaoda maviatu ya jumla, vyombo vya jumla. Ya hiyo kazi tunaifanya, na duka letu la hivi vitu used na vipya liko Kinondoni B kama mheshimiwa alivyojieleza hapa, ambao ni ambassador wetu. Kwa kweli nimefurahi sana Baba Levo, anajulikana kwa jina la Baba Levo, kujumuika na sisi na kuwa ambassador, kwa sababu sisi ni wafanyabiashara mwendelezo ambao tunazunguka Tanzania nzima na pia Ujerumani, pia tuko na office ambayo iko Heidelberg. Kitu ambacho ni kizuri zaidi, tunasafirisha mizigo kutoka Ujerumani kuja Tanzania. Hiyo ilikuwa ni challenge kubwa sana kwa wazungu wanaoishi hapa Tanzania au watu wanaoishi hapa Tanzania wanahitaji products kutoka Ujerumani. Hiyo ilikuwa ni ngumu kwa watu wengi, na mimi nimeliona hilo tatizo moja kwa moja. Nafanya shipment sasa hivi. Kama ni mzungu yuko hapa anahitaji labda makabati yake, anahitaji sijui nini, mimi nafanya shipment, nasafirisha makontena kuja hapa. Nadhani mwanasheria wangu yuko hapa na pamoja na dada pale yuko hapo, ni mteja wao. Nadhani mimi ni mteja wa Stanbic Bank. Kwenye hayo malipo, nadhani malipo mheshimiwa yuko pale na Baba Levo, tunamalizana kibenki hapa hapa na wanasheria wetu na tunaanza mambo rasmi. Kwa hiyo mimi napenda kuwashukuru sana kwa kuja. Kama kuna mwingine labda ana neno lolote la kulieleza hapa, karibuni.
Wanasheria nafikiri wanaongeaga wenyewe, wanasubiria kusign mambo ya signing fee.
Baba Levo, shughuli yako hapa itakuwa ni nini?
Shughuli kubwa ni kuelezea vitu vipya ambavyo vitakuwa vinaletwa, vitakuwa ndani ya maduka yetu. Unajua tunakuwa tunaleta mzigo kila baada ya muda. Kwa hiyo watu vikiletwa vitu vipya, tutakuwa tunavitangaza vitu vipya, ma TV na kila kitu, na kujua loja TV yako ndugu yangu. Kwa kweli ulijipatia feki. Sasa hapa sisi tutakupa TV ambayo ni original, lakini kwa bei ambayo yakamseleleka. Au sio bwana? Hata nguo ambayo utainunua hapa itakuwa ni tofauti sana na nguo ambayo utainunua kwenye maduka mengine, kwa sababu sisi tumeenda kuchukua nguo ambazo wanavaa wazungu wenyewe moja kwa moja, tumezileta hapa, lakini grade 1. Tunajua watu wengine wanauza mitumba Karume wapi wapi wapi, lakini unakuta ni yale malonyalonya tu ya kusagula sagula. Lakini sisi tunakwenda Ujerumani, tunachagua kitu ambacho kiko kwenye grade ya juu, ndio tunawaletea Watanzania waweze kuvaa. Au sio bana? Lakini sio mtumba tu, tunazo nguo ambazo ni mpya kama alivyosema boss, mpya ambazo mzungu mwenyewe tunaenda kutungua kwenye maduka ya wazungu, tunaleta huku Tanzania. Kwa hiyo kwa Watanzania wenzangu, ndugu zangu, ukitaka kuvaa mtumba original, ukitaka kuvaa nguo original kutoka Ujerumani, hatuchukui China, hatuchukui Japani, hatuchukui wapi, tunachukua Ujerumani tunaleta Tanzania. Njoo hapa Jiglo Product, njoo hapa Jiglo Pamba Kali, utapata nguo ambazo ziko kwenye quality ya juu kabisa. Yes.
Labda Baba Levo unamwambiaje Diamond?
Moja kati ya vitu ambavyo mimi namjua ndugu yangu Bwana Nasibu Abdul Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao kwa Tanzania hii ameshika namba moja katika watu wanaovaa vitu original. Kuanzia cheni, kuanzia nguo, kuanzia kuna wasanii wengine wanavaa mabatibati, unakuta mtu amepata kansa ya shingo kwa sababu ya mabatibati, lakini kwa Diamond sisi tunamjua vizuri. Kwa kama bosi wangu najua mimi kwa sababu nitakuwa niko hapa, ni mzigo ukishatua, kwa mfano kama hivi leo tunafungua container jipya hapa, hatujapanga chochote. Yaani hapa hii umeona hapa hatujapanga ndo. Kwa sababu bana tunakwenda kupanga mzigo mpya, container mpya imefika jana, kwa leo tunaipanga. Tutachukua baadhi ya picha ya nguo ambazo pia watakuwa wanatembea kwenye page yangu. Diamond ni mmoja kati ya wasanii wakubwa ambao wamenifollow kwenye page. Atakuwa anaona vile tunavyoposti product mpya kutoka Jiglo Product na Jiglo Pamba Kali. Na washauri wasanii kama alivyosema bosi wangu, msanii kina Shilole na sio kina Gigy Money, wakina nani, njooni hapa mpate vitu ambavyo ni original.
Aso bana, original ambao vimetoka Ujerumani straight up to hapa. Unaona bana, tuachane na haya mambo mafeki feki, nguo ambao ukicheza tu stejini ukiinama vibaya imechanika, ni aibu kubwa.
Na kujua mwenzako
Yes. Kitu pekee ninachomshauri Mwijaku, nadhani imefika muda mwafaka wa kuwaambia Watanzania ukweli na kuacha kuchukua tu fedha sehemu unatangaza hata kama kitu ni cha uongo. Tumeshafanya hiyo kazi sana, kutangaza vitu ambavyo wewe mwenyewe unaona aibu baadaye, unaona mbona huyu kanunua hii t-shirt ni siku tatu imeisha. Umeona bana? So ni muda wa kutangaza vitu original. Aje hapa Jiglo na mke wake, tampa offer. Mimi kama ambassador, aje na mke wake wafanye shopping kidogo, wapate nguo mbili tatu hapa Jiglo, alafu ataenda kupambanisha na nguo ambazo ananunuaga huko ma fake fake original. Original fake, unaijua hiyo? Huko mafekero.
Sasa Baba Levo wewe, wewe unatuhakikishia vipi? Kumekuwa kuna stori nyingi sana za maduka kupiga promo kama hizo hizo kwamba nguo zetu ni OG, sijui zinatoka Thailand. Ukiichukua baada ya wiki tu baada ya kuifua, yani yale maji yake unaweza ukapigia ukuta rangi.
Yes. Ndio maana umeona tunafanya kazi hii tukiwa na wanasheria. Hatufanyi vitu kama utoto utoto tu. Utoto tumeufanya sana, sisi tumekumbuka nyie, siwezi kumtaja jina. Yupo muuza nguo mmoja alikuwa anatusafirisha, tunaenda huku, anafungua maduka yake na kila kitu. Au sio bana? Tulikuwa tunafanya utoto kwa sababu tulikuwa hatuingii in deep kujua ni kweli huyu jamaa ameleta vitu original au ni fake. Au sio bana? Baadaye unakuja kugundua watu wakishavaa siku mbili wanaanza kukulalamikia wewe ulianza kutangaza kwamba njooni mnunue hivyo vitu. Lakini tumekaa na Glory tumeona vitu vilivyo, hata nyinyi mkipita mtaona kuanzia leo, kesho, kesho kutwa mtondogo vitakuwa vimepangwa vitu vipya hapa, mtaona na mtakubaliana na mimi kwamba vitu vilivyomo humu ndani ni original na hakuna fake. Umeona bana? Yes. Kwa ndio maana tunafanya vitu mbele ya wanasheria. Kwa kama akibadilisha, akija kubadilisha Jiglo, akabadilisha kutoka Ujerumani akaanza kuleta vya China, hapo sasa kwa mimi siwezi kuendelea kuwa ambassador wake. Umeona bana? Kwa sababu makubaliano yetu mimi na yeye ni kutangaza vitu kutoka Ujerumani. Ndio maana inaitwa Jiglo, yani maana ni German Glory Product. Kwa sababu yeye inaitwa ni Glory, tajiri. Na najua waandishi wa habari wazee wa kumendea mendea. Ni tajiri na akaagi hapa, baada ya wiki atakuwa hayupo.
Una mkataba miaka mingapi hapo? Una mkataba miaka mingapi hapo Baba Levo?
Ya?
Mkataba miaka mingapi?
Mkataba sio wa miaka mingapi ndugu yangu. Tuna lazima uweze kusaini mkataba wa miaka 20 ni Zuchu. Unasaini mkataba wa muda mfupi, unaangalia mtu ambaye umeingia naye mkataba ni namna gani ambavyo ataendesha hiyo biashara. Baadaye ukigundua kwamba ni mtu anafanya biashara vizuri, hana fake, hana nini, unaweza kufanya naye mkataba mkubwa. Lakini kwa sababu ndo tunaanza, so tumefanya mkataba wa muda mfupi usiopungua mwaka mmoja.
ule utaratibu wa wasanii huwa wanakodisha nguo. Vipi kwa upande wa Jiglo hapo? Huo utaratibu upo kwa ajili ya kuchukua nguo na kwenda kushutia, labda watu wengine wanaingia location kwa ajili ya kupigia picha.
Mimi nitakwambia kitu kimoja.
Hapo upo?
Sisi tunauza nguo bei ya chini sana. Hamna haja ya msanii kuja kukodisha nguo avae arudishe hapa. Sisi tunauza bei ya chini. Akija msanii tukiona ni msanii ambaye ana nguvu kwenye jamii na wimbo wake una nguvu kwenye jamii, sisi tunao uwezo wa kuweza kumsupport pia. Akanunua kidogo, lakini tukampa zingine kwa ajili ya kumsupport, kwa ajili ya kwenda kushutia. Umeona bana? Akimaliza kushuti hizo nguo ni zake, anavaa nguo za Ujerumani. Watoto wangu sasa hivi ni German kid. Ni wanajishindilia manguo ya Ujerumani, maviatu ya Ujerumani, kila kitu. Also bana. That is. Kwa hiyo kwa wasanii wakubwa na wasanii wadogo, pale ambapo unataka kushuti video yako, unataka kufanya kazi yako, tutaangalia nguvu yako ulionao kwenye jamii, lakini pia tutaangalia wimbo uliotengeneza na tutaona namna ya kuweza kukusupport. Nitamshawishi bosi wangu Glory kuona namna ya kuweza kupush. Lakini kusema wasanii wavae warudishe tena humu, hiyo hapana. Sio bana. Hii amevaa mzungu imetosha. Amevaa mzungu inatosha. Yeah, that is.
Umeongelea mabati hapo brother.
Yes?
Ile cheni ambayo ulifanya na Diamond Platnumz ulinunuliwa Tony.
Sijakuelewa.
Kuna cheni ambayo ulinunuliwa na Diamond Platnumz.
Diamond alinunulia cheni ya more than milioni 16. Tukienda kwenye 4 utaona kule tunapiga vitu vya WCB. Hapa nikiwa kama mimi Baba Levo navaa vitu vyangu original vya kwangu. Tukiwa kwenye kazi ya WCB navaa vitu vya WCB. That is. So cheni hiyo hiyo kanisani, cheni hiyo hiyo msikitini, cheni hiyo hiyo kwenye kwa Glory, cheni hiyo hiyo kwenye show. Twende kule kwenye 4 tutakutana na vitu ambavyo ni OG zaidi. That is.
Okay.
Yes.
Sawa Baba Levo, hapa kuna nguo kwa sababu zinatoka Ujerumani, watu wa kule kidogo unaona nguo zao ni nyembamba. Sasa kama rafiki zako kama Shilole hapo namkaribishaje sasa?
Tunao Wajerumani wanene.
Tunao Wajerumani wanene, ukitembea humu ndani utaona wapo Wajerumani wanene, mara msecho anaingia mara mbili, au sio bwana? Kwa vipo, tunazo nguo za kila aina. Tuna nguo za watu wembamba sana, tuna nguo za watu wembamba kawaida, tuna nguo za watu ambao wako size ya kati, tuna nguo za watu wanene na tunazo nguo za watu wanene sana, na tunazo nguo za watoto. Hata watoto tunazo nguo za watoto wembamba, watoto wanene na vyo vibonge, vyote vipo. Hakuna kitu ambacho utakosa hapa. Vitu vyote vilivyopo Ujerumani tunavileta hapa na Watanzania waweze kuvaa. Lazima mwanasheria aangalie, sio chaka. Nitumie muda huu kuambia TANESCO is not good. Wajitahidi kidogo mambo yawe mazuri kidogo. Dakika 7. Kama tulivyoongea tangu mwanzo, nadhani kilichotokea ndio hichi. Tuna saini, tunamshukuru sana mimi niseme namshukuru sana Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndio mtu pekee ambaye ameni brand mpaka nimekuwa katika level hii. Au sio bana, napata biashara zingine tofauti. This time hakuna haja ya kumpigia simu Diamond, naomba 30,000, naomba 500,000, naomba milioni, naomba milioni 2. Yeye alichokifanya amenitengenezea jina na hela nitazichukua kutoka kwa Glory, nitachukua kutoka kwa watu wengine. Hapa tunao pia Stanbic wako hapa. Stanbic Bank wako hapa ambao wao wanahusika katika masuala ya malipo. Malipo. Kwa hiyo nani cheki au mnalipa kesho? Mkinilipa kesho wakawa kwenye kaba.
Labda tunapoendelea kusign cheki, anaweza kaendelea kuongea wa Stanbic Bank ya kwa sababu malipo tunaendelea kuyafanya pale benki.
Wastani.
Karibu.
Sasa original, mamaiki, mani kila kitu. Vitu ambavyo tunauza katika duka letu inaitwa Jigro Product. That enough. Yes. Kama tumemaliza nadhani tuwashukuru. Kama hamna maswali. Hamna.
Enda. Je, promotion upekea promotion au ni nini?
Ngoma ili iende, ili isiende haitakiwi kuingia kwenye trend. Ngoma yangu imeingia kwenye trend mpaka namba 6. Kuingia kwenye trend maana yake ni nini?
Tuisikie mtaani baadaye.
Kuingia kwenye trend maana yake ni nini? Imepenya. Sasa unatakaje ndugu yangu?
Tuisikie mtaani.
Ni trend. Wewe ushawahi kutrend hata kuingia hata namba 270 Tanzania? Mimi nimetrend, ngoma yangu ya Hello imeingia mpaka namba 6 kwenye trend ya Tanzania. Ukiingia kwenye trend tafsiri yake ni kwamba video yangu ni moja katika video 50 ambazo zinafuatiliwa Tanzania na yenyewe imefika iko namba 6. Wengine wote walikuwa juu yangu. Au sio bwana? Nimetoa singeli ya mapiano imeingia kwenye trend mpaka namba 9. Sasa unataka nifanyeje ndugu yangu? Lakini pia watu wanatakiwa wajue sasa hivi mziki ni gharama, mziki ni ghali. Na mimi nikiona msanii mdogo anataka kuperform kunyanyuka juu, namwazia vitu vingi sana kwa sababu mziki this time ukitoa mziki leo, video yako leo, baada ya wiki moja, wiki ya pili watu wanataka ngoma nyingine. Utaona wasanii wote ambao hawajatoa video bandika bandua wamepotea. Wamepotea. Umeona bana, wamepotea. So hiyo ni kwa sababu ya mziki umekuwa ni ghali. Ndio maana mimi nilitoa Hello ambayo nimeimba Kiingereza, baada ya wiki mbili nikatoa Singeli ya Mapiano. Diamond Platnumz alitoa Mnachezaje, au sio bana? Baada ya wiki tatu akatoa Gidi. Baada ya Gidi wiki mbili leo anatoa 4, au sio bana? Kwa hiyo lazima ubandike bandua na wasanii ndio tutajua kama msanii ana hela, ndio tutaona akimbizana sana kasi ya Diamond mwaka huu. Kwamba akitoa video na yeye atoe. Akisema kwanza akienda Marekani na yeye aenda, akienda Mbagala na yeye amekwenda, akienda airport anaenda kulia airport. Sasa hivi Diamond akichapa na yeye achape. Tuone kama hajaishiwa hela. Ataanza kushutiwa na ule kameramani wake wa stejini. Atawachana na madirector. Unafahamu siara na hela ni. Diamond ana mzigo yeye. Subiri mwende mkaangalie hii 4, uzinduzi wa 4 muone EP ambayo ni bora tangu Tanzania imeumbwa, haijawahi kutokea. Tangu enzi za kina wale wazee wa zamani wakina nani? Wakina Dr. Remmy Ongala, kila kitu, hakuna mziki walioimba more than this four. Hii pia 4 inaifunga Tanzania, tunaanzia hapa kuelekea mbele. That enough. Silete majungwa wa Bluetooth.
Sawa baba.
Oh, tulia mdogo wangu, lugha hapa imelala. Mikataba yote na saini ni ya Kiingereza. Ukiangalia mkataba wangu huu hapa ni lugha tu, au sio bwana? So that is inamaanisha kwamba lazima wewe unajua kama kitu unachokisaini. Sasa hivi nataka nichape Kijerumani, mama ashasema ananipeleka Ujerumani soon. Mtaniona niko pale nimekula makoti ya barafu.
Yeah, ich denke, er muss Deutsch sprechen, oder?
Yeah.
Ja.
Ah, nielewa.
Umeelewa? Sasa wenyewe hamjaelewa ndio shida. Ameniambia yeye anaenda Ujerumani baada ya siku chache, mimi ndo nafuata
Yeah.
Ni kweli Profesa huyo?
Ujerumani.
What I said, you have to speak Germany, and then yeah, it's possible you can come to Germany.
Yes.
Yeah, without bila kuongea Kijerumani, you cannot. It's not easy to go to the country. You have to speak the language first, and then you can.
Amesema ndio mara kwanza.
Yeah.
Sasa wewe kuelewa ndugu yangu, nimekutafsiria unaanza kubishana. Unaanza kubishana na tajiri yangu.
Imeisha.